Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu, wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem. Mimi na address tatizo hasa ambalo linaweza kumaliza matatizo yote. Mfano nikasema, ili nchi iwe imara, tunahitaji wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao wote walindwe, ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Narudia tena, ili kukomesha mambo haya ya uvunjifu wa haki za binadamu, utekaji na mambo mengine yanayofanana na haya, ni muhimu wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao wawe na ujasiri wa kutulindia nchi yetu bila kupata matatizo kutoka kwa mabosi wao wa kisiasa wakiwa wanalinda nchi yetu. Nitoe mfano mzuri kama nilivyotoa wakati ule, nikasema kwamba kwa mfano, mkuu wa jeshi la wananchi ni mteule wa rais, na wengine walio chini yake kusema kweli wanapatikana kwa influence ya rais mwenyewe wa nchi. Nikizungumza rais, nataka nieleweke, naongea taasisi ya rais. Haya mashauri yatakuwepo leo na kesho, rijimu hii ikipita ikaja nyingine, mashauri yale yale yanashauri taasisi ya rais. Bahati mbaya sana kuna watu ambao wako they are narrow minded, ambao wenyewe ukishauri kuhusu taasisi ya rais wanakimbilia kwa jina la rais. Hawa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la wananchi CDF pamoja na walio chini yake wanapatikana kwa influence ya rais, wanateuliwa na rais. Mkuu wa jeshi la polisi na wengi walio chini yake wanapatikana kwa uteuzi wa rais. Mkuu wa jeshi la magereza na wengi walio chini yake, wote hawa ni wateule wa mheshimiwa rais. Uhamiaji na wote walio chini yake, mkuu wa jeshi la uhamiaji mteule wa rais na walio chini yake. Idara ya usalama wa taifa kwa maana ya mkurugenzi mkuu na wote walio chini yake watatu wanne, na wenyewe wanapatikana kwa influence ya mheshimiwa rais. Nikasema kwamba sisi ni wanasiasa, ni muhimu sana vyombo vya dola kuviweka mbali na siasa, muhimu sana, kwa sababu lengo kubwa la mwanasiasa ni kushinda uchaguzi. Mwanasiasa anaweza kutumia chochote kile ili ashinde uchaguzi. Watu wanasema to a politician anything that gives you victory is a tool for your victory. Na wakati mwingine wanasiasa huwa wanaangukia kwenye vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo nikashauri la kwanza, hawa wanaweza kutulindia nchi yetu. Kwa namna gani? Kwa mfano kama nilivyosema, ikiwa ikatokea mwanasiasa fulani, au mfano mwanasiasa fulani ana interest na haya mambo, alafu hawa wakuu wa vyombo ni wateule wa huyo mwanasiasa, hawa wakuu wa vyombo hawawezi wakazungumza. Wakizungumza watapoteza kazi zao. Mtu anaweza kuniambia Gwajima, ina maana waache kuzungumza, waache kufanya kazi zao kwa hapana, binadamu ni binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa na uoga wa aina fulani. Pamoja na kwamba ni wazalendo, yes, lakini kama tungeamua kufanya kwamba wakatulindia nchi yetu na sisi tukawalinda. Kuwalinda kwa namna gani? Kwanza nikasema kwamba kuwalinda ni muhimu kwa sababu aliyewachagua ni taasisi ya rais. Na taasisi ya rais hii wanaweza kuondolewa na rais tena. Mtu anaweza kushauri jambo zuri la kuilinda nchi, kulinda maslahi ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda watu wake. Lakini kama ikatokea, ikiwa ikatokea kwamba huyo aliyewachagua na maslahi na mambo fulani fulani ya kisiasa, wakishauri wataondolewa, watapoteza kabisa nafasi zao. Kumbuka wana familia, wana maisha yao. Kwa miaka yote wamehangaika kufanya hii kazi, wana familia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu ameumbwa na woga, ataogopa na atarudi nyuma. Kwa hiyo kuna maslahi fulani ya nchi yetu yatapotea kwa sababu huyu mtu ameogopa. Lakini tukiamua kuwalinda tukasema, nilishauri, ndio narudia tena, inahisi watu hawakunielewa, nikashauri kwamba kwa mfano tukaamua kusema mkuu wa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa na wasaidizi wao wote ndio wateuliwe na taasisi ya rais na mheshimiwa rais. Lakini ukitaka kuwatoa, ukitaka kumuondoa kazini, kuwe na utaratibu fulani wa kumuondoa.
Ili kwamba tusije kuwa tunapoteza watu wazuri ambao wamejaribu kushauri mambo fulani ya kuilinda nchi yetu ambayo yana maslahi kwa wanasiasa, halafu tukapoteza watu. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano CAG. CAG huwa anatoa siku zote madudu ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Angekuwa CAG anaondolewa siku hiyo hiyo, tusingekuwa tunaona madudu tunayoyaona leo. Lakini CAG haondolewi hivi hivi. Ndio maana CAG anaweza akatoa chochote sawasawa na taaluma zake na ethics zake, na haathiriki na ripoti yake. Ripoti ya CAG kila mwaka inapiga, kila mwaka inapiga, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo CAG anayo hawezi kuondolewa. Ndio maana CAG anatufanyia kazi vizuri. Majaji kwa mfano, majaji na wao wako independent. Huwezi, pamoja na kwamba jaji anateuliwa na taasisi ya rais, lakini utaratibu wake wa kumtoa umefanywa kuwa mgumu sana, ili kwamba asije akahukumu jambo fulani alafu kamtoa kesho yake. Hata kwa wakuu wa vyombo napendekeza iwe hivyo hivyo, uwepo utaratibu ambao wakuu wa vyombo wanapotaka kutolewa kwenye nafasi zao pawe na ugumu fulani, wasije wakawa wanatoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya maslahi fulani walioyalinda ya nchi yetu. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu. Na nashangaa ushauri huu ndio umefunga makanisa. Ndio maana unajiuliza sasa, ushauri huu umefungaje kanisa? Ushauri huu unaweza kushauri kitu kizuri ukafunga makanisa 2000. Unaweza kushauri ushauri mzuri wachungaji zaidi ya 2000 wakawa hawana kazi, maaskofu zaidi ya 32 wakawa hawana kazi, waumini zaidi ya milioni 3 na kitu, milioni 4 hawana kazi, hawana ibada. Kwa hiyo nikahisi kwamba watu hawajanielewa. Kwa hiyo nasisitiza tena, ili nchi yetu ilindwe salama, lazima, lazima, narudia tena, ni lazima. Ni ushauri ambao ni ushauri, lakini ushauri wa lazima ili nchi yetu ipone. Ni ushauri, mtu asiseme leo Gwajima unasema lazima. Ni ushauri kwamba hawa wakuu wa vyombo walindwe salama. Ndio wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini namna ya kuwatoa kuwe na utaratibu fulani. Isiwe tu mtu anateuliwa baada ya kesho hayupo, anateuliwa kesho hayupo, wataogopa. Hata wana mambo ambayo wangehitaji kushauri taasisi ya rais hawatashauri kwa sababu ya kupoteza maslahi yao. Hilo la kwanza nilishauri. La pili nililoshauri, nilishauri kuboresha maslahi. Nilisema kwamba ni muhimu sana maslahi ya vijana wetu yaboreshwe. Vijana wetu namaanisha askari wetu wa majeshi yetu yote. Askari wa jeshi la wananchi najua wana maslahi mazuri, lakini maslahi mazuri zaidi ni jambo zuri. Askari wetu wa jeshi la polisi maslahi yao yaboreshwe. Najua pengine wana maslahi mazuri, lakini mazuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa jeshi la magereza maslahi yao, mishahara yao iboreshwe. Kama iko mizuri kuwa mizuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa uhamiaji wote waboreshewe maslahi yao.